Michezo, michezo. Katibu Mkuu Baraza, dada yetu Neema Msitha, makamu mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, wajumbe wa kamati ya waamuzi na walimu wetu wote katika mafunzo haya. Katibu Mkuu, walioko mbele yako ni washiriki wa kozi hii ya waamuzi, refresher course, ambayo kikawaida TFF huwa inaifanya mwanzo wa ligi. Pindi inapopata nafasi katikati ya ligi hatuwezi kuanza msimu wa pili bila kuanza, kuna kufanya hii kozi. Kwa hiyo hawa washiriki wako hapa, jumla wako 75 na wamekuja rasmi kwa ajili ya kupata hiyo sasa, kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili kwa ligi ya NBC Premier League. Washiriki hawa sasa hivi wanakusubiri wewe uwape neno, na wewe ndio mwenye kikao hichi na mwenye hili neno la kutuambia wewe katika ufunguzi huu. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya kukupa neno, zaidi ya kukukaribisha. Karibu sana uzungumze na washiriki. Karibu sana katibu wetu. Hapa ukitaka kutambua, hii ni kamati ya waamuzi. Mimi mwenyewe ni Nasoro wa Mdundo, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Makamu wangu Mwalimu Sudi Abdi, naomba uinuke akutambue. Tuna katibu wetu wa kamati Mwalimu Charles Ndagala. Tuna mjumbe wetu wa kamati Mwalimu Israel Nkongo. Tuna mjumbe wetu wa kamati na Madam Kudura Omar. Kwa hiyo imeenea jinsi na mama yupo hapo. Tuna walimu wetu Mwalimu Liunda ambaye ndio mwalimu mkuu katika mafunzo haya, naomba mtambue. Mwalimu Penzu yuko hapo. Haya, tuna mjumbe wetu kwenye kamati hii ambaye ni mtendaji katika ofisi yetu Bwana Kasim, tunaye kushoto hapa. Kwa sababu nafasi yako ni finyu kuwatambua wote, naona itachukua muda mrefu. Karibu, karibu sana. Shukrani sana. Karibu, asante.
Jamani, baada ya kumshukuru Mungu, napenda pia kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi kwa maana ya kamati ya waamuzi. Hawajanialika leo, nilijialika mwenyewe. Labda niwaambie hili. Yaani ni kwa mara ya kwanza mgeni rasmi anaomba forum mwenyewe. Jana tulikuwa na viongozi wa TFF, tulikuwa na kikao nao kuhusu masuala mbalimbali ya namna ya uendeshaji wa ligi na jinsi gani tunaendelea kuboresha maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo katika kikao kile tukaja kujua leo kuna hii seminar hapa inaendelea na kuna mgeni alikuwa ameandaliwa, mimi nikasema hapana, naomba niende mimi. Kwa hiyo jamani, nimejialika. Na nawashukuru TFF kwa kunikubalia kuja hapa kuongea na hadhira hii ya vijana wadogo zangu ambao wanatusaidia katika shughuli hii ya uendeshaji wa mpira wa miguu nchini. Kwa sababu mpira wa miguu una elements nyingi, sio mpira wa miguu tu, michezo ina vitu vingi, lakini ndani yake kuwapo madrivers wanaoifanikisha hili shughuli iende vizuri. Baada ya kumshukuru Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza. Nawapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuorganize hii course, kwa sababu wanasema tunajifunza kila siku. We learn every day. Ukisema umemaliza kujifunza basi wewe ni kama vile umekufa, kwa sababu mtu kama unaishi kila siku lazima uendelee kujifunza. Na kupata kozi kwa mara ya kwanza, ukapata cheti, ukapata leseni, ukapata nini, sio kwamba ndo mwisho wa wewe kuendelea kujifunza. Matukio yanabadilika kila siku, sheria zinabadilika kila siku, lakini experiences pia zinabadilika kila siku. Ulivyokuwa unakitafsiri leo sivyo kinavyotakiwa kutafsiriwa kesho, au unavyokielewa wewe inawezekana mwenzako alikielewa tofauti. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kozi kama hii, na ndio maana nachukua fursa hii kuwapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuona umuhimu wa kuiandaa hii kozi. Niwapongeze sana. Lakini pia niwapongeze waamuzi wetu mlioko hapa kwa sababu mmeitikia, mmekubali kuja. Na najua mmekubali kuja kwenye hii kozi kwa sababu mnajua umuhimu wa kuhudhuria hii kozi. Mngeweza kuamua kuachana nayo mkabaki huko mliko tukakosa waamuzi. Kwa sababu pia sisi tunawahitaji nyie na nyie mnatuhitaji sisi. Yaani tunahitajiana wote. Kwa maana ya wadau wa mpira tunahitaji waamuzi sisi na shirikisho linawahitaji nyie, nyie mnalihitaji na sisi wadau serikali tunawahitaji na nyie mnahitaji serikali muda mwingine wasaidie kwenye mambo yenu, lakini na wadau wote wa mpira wa miguu nje wanahitaji, tunahitajiana. Kwa hiyo mngeweza kutokuja wote kwa pamoja, alafu ingekuwaje hapa leo tungekuwa tunamuaddress nani au nani angetusaidia kuboresha mpira wetu wa miguu. Kwa hiyo niwapongeze pia na nyie kwa kukubali kuacha shughuli zenu nyingine na kuona kwamba shughuli hii ni kipaumbele kwenu kwa sababu ya passion mlionayo kwenye michezo.
Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema sitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini niliwiwa tu kuja hapa. Ni swala la kutoa wito wangu kwenu waamuzi. Naomba nitoe wito kwenu waamuzi. Mchezo ni taaluma. Michezo ina nguvu kubwa sana. Hayati Nelson Mandela aliwahi kusema michezo ina nguvu ya kuunganisha watu pale ambapo vyombo vingine vyote including serikali imeshindwa. Kwa kuona hivyo, ina maana michezo ni kitu ambacho ni very powerful. Na kwa sababu ya ile power kubwa iliyoko katika michezo, inahitaji nidhamu ya hali ya juu kuilinda ile michezo ili maintain ile power ya kuunganisha watu. Na mimi nawaambieni ukweli, mtu pekee wa kudistort au wa kustrengthen ile power ni waamuzi. Yaani nyie kama ni gari basi nyie ndo madereva. Dereva anaweza akaamua gari aligongeshe. Dereva anaweza akaamua aendeshe rough barabarani. Dereva anaweza akaamua afuate sheria za barabarani, tusipate ajali wala nini. Dereva anaweza akaamua aendeshe akiwa amelewa, akaamua kupatisha ajali watu wakafa. I want you to see that importance of you in that game. Yaani nyie ni watu muhimu sana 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 kwenye swala zima la michezo. Kwa sababu kwenye michezo, pamoja na mambo mengi tunayozungumza, in the end watu wanategemea kupata ladha au burudani. Ukiona mtu anaacha shughuli zake nyumbani, anatoka na watoto wake, anakuja hapa uwanjani, anasubiria dakika 90 za kuenjoy mpira, afungwe under fair ground, ashinde under fair ground, inampa faraja kubwa sana. Lakini inapotokea anakuja akafika hapa aka lose mchezo, anatamani kushinda lakini ameshinda sio under fair ground, inamkatisha tamaa hata ya kuja kesho. Na inapomkatisha tamaa ya kuja kesho, sisi tuna lose kama wadau wa michezo kwa sababu tunakosa fans. Tunapokosa fans tunakosa mapato. Tunapokosa mapato tunakosa nguvu ya kuendelea kuendesha michezo katika standard tunayoitaka. Sijui mnaipata point hapa? Nadhani mnanielewa kwa sababu bahati nzuri mimi ni mwalimu. Najaribu tu kuelezea kwa kifupi ili mnielewe. Sasa for that matter, kwa kujua umuhimu mkubwa katika hii tasnia na kwa kujua umuhimu mkubwa wa michezo na ni kwa jinsi gani michezo inaweza ikaamua kuvuruga amani ya nchi au ikaamua kuijenga amani ya nchi, mna jukumu kubwa sana la kufanya, wadogo zangu, vijana wenzangu. Wengi ni wadogo zangu I guess hapa kabisa. Mna jukumu kubwa sana la kufanya. Nalo ni naomba muichukulie hii kama taaluma. Michezo ni taaluma. Ni Tanzania tu na baadhi ya nchi za Afrika wanachukulia michezo kama mzaha kwa sababu ya neno lenyewe tulivyolitafsiri neno michezo. Lakini michezo kwa Kiingereza ni sports. Ukija kwenye definition ya Kiingereza sports ina rules, ina codified rules, ina spectators, ni taaluma, yani ina vitu vyake ambavyo ni lazima viwepo pale kama standard ili vifanyike. Lakini kwa Tanzania kwa sababu tumeliita neno lenyewe michezo, kwa kila mtu ana assume ni kitu cha mzaha, lakini michezo sio kitu cha mzaha. Michezo ni kitu ambacho ni cha taaluma, na taaluma ile kwa kiasi kikubwa mmeibeba ninyi. Sasa tukiamua kuipeleka hii michezo kitaaluma, kwa sababu nyinyi ndo wadau namba moja wa katika hili, tutakwenda vizuri sana. Sasa mimi wito wangu kwenu ni kwamba tuitunze hii taaluma yetu, tuirudishe ile hadhi ya michezo, kwamba sio kila mtu aone kwamba yeye anaweza kuchezesha, kwa sababu ukichezesha vibaya, ukichezesha ovyo, kila mtu ataona anaweza. Sasa kitu gani kitakuwa kimekutofautisha wewe na wale ambao hawajapitia hayo mafunzo? Sijui tunaelewana? Kwamba ili tuitunze hii taaluma yetu ibaki kuwa taaluma na watu waiheshimu michezo kama taaluma. This is the profession. Kama ilivyo engineering, kama ilivyo law, kama ilivyo education. Tatizo kwa sababu tumeiita michezo na tafsiri ya jamii inaona kama ni kitu cha mzaha. Hichi sio kitu cha mzaha. Ni taaluma. Kwa hiyo tuitunze ile taaluma yetu ili tujitofautishe na watu wengine ambao wanaichukulia michezo kama mzaha. Wenyewe wabaki kuwa fans, wabaki kuipenda, wabaki kuwa sehemu ya wadau wetu, lakini sisi kama wataalamu tujitofautishe na wao kwa kuact kitaalamu. Kuact kitaalamu ni pamoja na kutafsiri vizuri sheria na kanuni ambazo mnakuwa nazo wakati wa kuchezesha.
Kuact ni kitaalamu ni pamoja na kupractice fairness wakati wa kuchezesha. Sikatai, muda mwingine kwa kweli kuna makosa ya kibinadamu, kwa sababu unapochezesha pale wewe ndo unaangaliwa na watu wote, wengine wanakudanganya, wengine wanafanya nini. Embu ifike mahali tuwe na yale makosa ambayo ni ya kibinadamu, ambayo kila mtu akiambiwa anajua kabisa kweli hili ni la kibinadamu. Lakini kweli hili limetendeka, watu wote wanaona kwamba limetendeka kwa makusudi, linavunja ladha ya mpira. Na haiishi kuvunja tu ladha ya mpira. Bahati mbaya iliyopo ni kwamba kama nilivyosema, michezo ina nguvu ya kuunganisha jamii, taifa kuliko kitu kingine chochote. Hata serikali yenyewe inaweza ikashindwa. Vile vile inaweza ikavuruga amani ya nchi kuliko mnavyoweza kutarajia. Unaweza ukaliona ni jambo dogo leo, lakini kesho likaja kuleta impact kubwa sana kwenye jamii. Sasa mtu pekee wa kuileta hiyo ladha kwa upande wa mpira wa miguu ni nyie mlioko humu ndani. Ndio maana mimi nikaomba leo nipate forum ya kuja kuongea na nyie, kwa sababu mkisikia sauti ya mwanamke inaweza ikawasaidia. Kwa sababu hata nyumbani mama ndo mara nyingi anaongea na watoto na mama ndo anasikilizwa, si ndio? Hata maandiko yanasema shika wosia wa mama. I don't know, mnajua. Yani akizungumza mama you have to take it. Yani mpaka nimeomba mwenyewe kuja kuzungumza, nina kitu kimeni drive kuja kusema. Tuna improve, tuna taarifa kwamba tuna improvement kwa maana ya standards ya waamuzi kwa Tanzania. Lakini yale machache yanayotaka kujitokeza, tusiruhusu ile improvement ishuke. Tusiruhusu jamii ipige kelele kwa ajili yetu. Hebu tuufanye ule mpira, ile ladha watu waendelee kuifanya nini? Kuipata. Inawezekana kuna changamoto mbalimbali mnazipitia labda zinazopelekea huko. Mimi labda niseme vyombo vya serikali vipo. TFF wapo wanasimamia mpira. Lakini kama mnaona kwenye level hizo pia vinashindikana, BMT tupo, wizara ipo, milango iko wazi, mna forums zenu, mtufikie. Tunatamani kuona ile improvement ambayo tumeambiwa kwamba katika grading tumeonekana sisi tumepiga hatua kidogo, tuipige sana basi, kwa sababu tukianza tena kujitia doa tutaonekana watu wa ajabu sana. Na serikali kwa kweli haiko tayari kuendelea kuvumilia hayo. Na tumeomba jana, na niliongea hata na mwenyekiti leo asubuhi kwamba jana tulivyokaa na viongozi wa TFF na bodi ya ligi tulikubaliana pia tuwaalike chombo kingine cha serikali kije kitoe mada. Nadhani mtakuwa nao kama sio kesho, kesho kutwa, watu wa PCCB. Kwa sababu muda mwingine pia hatutaki kuconclude kwamba kuna rushwa. I don't know. Kwa sababu pia viashiria vya uvunjaji wa amani, kama mtu amepata course, amefundishwa, anajua ni jinsi gani anatakiwa kuchezesha, alafu akachezesha tofauti, tuna question mambo mawili: uweledi wake katika jambo hilo au rushwa. It is only two things zitatufanya sisi tuwaze kwamba ulifanya lile kosa kwa sababu hiyo. La kwanza tutahisi labda hujaiva, na ndio maana tunatoa refresher courses. Lakini la pili tutahisi umeiva, ila kuna namna, kuna watu wamekucorrupt, umeamua kutokusimama katika haki. Sasa je, wangapi mpo tayari kuwa judged katika hayo mambo mawili? Hivi leo wewe uambiwe wewe ni unprofessional, yani hujaiva, unajisikiaje? Tuambiane tu, mnajisikiaje ukiambia ni wewe bado uwezo wako ni mdogo? Tutaanza kumquestion Mwalimu Liunda aliyekufundisha kwamba ilikuwaje akakufundisha ukasema umepass na ukapewa ile leseni ya kufundisha wakati huna uwezo. Tutaanza kuiquestion kamati inayokupangia wewe kwenda kuchezesha, mnampangiaje mtu ambaye mnamuona capability yake ni ndogo? Tutaanza kuliquestion shirikisho linaendeshaje kozi in a way watu mpaka wanapitishwa, wanapewa leseni, wanaambiwa wachezeshe ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili wakati hawajaiva. Na sisi serikali pia tunaosimamia TFF tutaanza kujiquestion, je, sisi tumewasimamia wa TFF vizuri kufanya mambo yao? Kwa sasa ili tusinyoshewe vidole sisi watu wote, wadau wote kwa pamoja, ni sisi tulioko huko, nyie madriver mtusaidie kuendesha hilo gari vizuri. Mtusaidie nini? Kuliendesha gari vizuri. Hiyo ni katika aspect ya kwamba ukionekana huna weledi. Lakini je, utajisikiaje ikithibitika kwamba wewe unachukua rushwa? Think about your future. Wengi wetu hapa ni wadogo bado. Lakini jamani, mimi nawaambieni ukweli, michezo ndo sehemu pekee ambayo inaweza ikamtoa mtu. Kwenye michezo kuna watu wanalipwa mishahara hata ma CEO wa taasisi kubwa hawampati. Si ndio? Hey, it is the most paying industry.
Sasa ukiwa na umri wako wa miaka 19, 20, 21 ukajiharibia kwa sababu ya milioni 1, milioni 2, 500,000, wakati going forward unaweza ukajikuta siku moja wewe unakuwa mtu fulani wa level fulani ambayo ukiitwa kwenye event moja appearance yako tu unaweza kulipwa hata dola 10,000. Why uende kote huko? Kwa sababu shida iliyopo ni kwamba wanaojiandaa kuwa kama wewe pia wako wengi nje. Kwa hiyo kuna mahali system itafika itakutema. Itaona haina haja ya kuendelea na wewe kwa sababu wako wenzako kama wewe nje wengi tu tunaweza kuwapika. Utakuwa umepoteza fursa ya kupata kipato, lakini pia ya kuwa sehemu ya familia ya mpira, lakini hata jamii inayokuzunguka itakuwa imekutafsiri vibaya kwamba wewe ulikoseshwa pale kwa sababu ya kuchukua rushwa. Rushwa ni kitu kibaya, kinaleta image mbaya. Kwa hata jamii inayokuzunguka itakuwa negative na wewe. Kuna siku nimepita mahali, nilikuwa niko na mdogo wangu mmoja. Mdogo wangu nimefanana naye kidogo, ila yeye ni mwembamba, ni mrefu. Ametaka kufanana kidogo na Johnisia. Siku hiyo hiyo dada alikuwa amechezesha mechi hapa, alichezesha ile mechi vizuri sana. Tumepita somewhere tunakula, kuna mtu akaja pale anampa hela yule mdogo wangu. Dada, kwa ulivyochezesha jana ule mchezo, chukua hapa 10,000 kunywa soda. The society ambayo hata mtu hakuwa uwanjani. Sijui unanielewa eh? Sikumbuki ilikuwa mechi gani kwa sababu nachezesha mechi nyingi, mwingine anaweza akachezesha hii vizuri akaboronga, mnajijuaga mnavyofanya wenyewe. Mimi sitaki kusema. Ila kuna mechi alichezesha nadhani vizuri, kama ni makosa alikuwa ni ya kibinadamu. Yule mdogo wangu alipewa hela ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo alichokifanya akasema, da, mimi nashukuru umenipa hela, hela sikurudishi, nitaila, lakini mimi siye huyo. Lakini nikasema mimi kwa sababu niko kwenye hiyo industry nitampelekea salamu Johnisia kumwambia kwamba you did a great job. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani pia muda mwingine jamii inayotuzunguka inaweza ikatutafsiri. Sasa kama pale alichezesha vizuri yule akaja kutaka kumpa soda, what if angechezesha vibaya? Si angenaswa kibao? Au angetukanwa, unakuwa embarrassed. What for? Haina haja. Haina nini? Haina haja. Kwa hiyo jamani, mimi nawaomba mambo makubwa matatu. Kwanza, tulinde profession yetu, tuwa prove wrong wa Tanzania na jamii ya Afrika ambao wanahisi michezo ni mzaha, tujitofautishe na unprofessionals. La pili, tujitahidi kulinda haki. Mtu anapofungwa under fair grounds anaridhika sana, na mtu anapokuwa ameonewa kwa kweli ananungunika, yale manunguniko ya kutese na wewe pia. Lakini la tatu, tutunze ladha ya mpira. Hii ladha ndo inayotufanya sisi tunapata fans. Fans wanapokuwa wengi, sisi ndo ajenda zetu zingine hata za serikali tunaweza kuzipush kupitia michezo. Lakini wanapokuwa wengi fans, tunapata sponsors. Michezo inahitaji gharama kubwa sana kuiendesha. Kwa sasa ladha ikipotea, fans wakakimbia wakaboreka na ligi yetu, wakasema mimi naangalia tu English Premier League bwana, mimi ligi ya Tanzania kuna ligi hapa sijui nini. Tunawaondoa wale sponsors, wata withdraw, tutashindwa kulipana hata hizo laki moja moja tunazolipana. Na sisi kiukweli tunahitaji michezo kwa sababu wengine ndo ajira yetu. Utakuwa huna kazi wewe, watakosa kazi TFF, tutakosa kazi sisi watu wa serikali, tutapunguzwa, maanake tunasimamia nini sasa kama michezo haipo? Ndio maana nikasema wote tunafanya nini? Tunategemeana. Sasa katika kutegemeana huku mmoja asimwangushe mwenzake. Sijui tumeelewana jamani?
Tumeelewana.
Tumeelewana eh? Mimi I believe in you. Ndio maana nikasema mimi kwangu mimi to me leo niongee na nyie in a friendly way vizuri, na niombe pia tupate hiyo kozi ya watu kutoka TAKUKURU. Inawezekana kuna jambo mtu anaweza kawa amefanya hajui kama hii ni rushwa in a way. Tukaelewa hata kuhusu hiyo rushwa, tukaelewa madhara ya hiyo rushwa. Mnaweza leo kaitafsiri kidogo, lakini watu wanaweza wakatoana roho. Unajisikiaje watu wakiuana hapa wakapigana fujo kwa sababu ya wewe kuchezesha vibaya wakafa? Umesababisha mauaji, utaulizwa na Mungu. In the end, wote tuna miungu, hata kama ni mpagani una Mungu wako. Atakuhoji kwamba wewe you did something kwa makusudi ikapelekea watu kufa. Hutaiona kwa sababu aliyeua ni mtu mwingine kampiga mwingine jiwe, lakini causative wa yule kumpiga yule ni wewe. Kwa sababu wataanza kubishana, yule ilikuwa offside, ile ilikuwa offside, ilikuwa haikuwa, haikuwa, kibao, ngumi, teke, chini, mtu kafa. Simply because wewe umeamua kufanya mzaha kwenye taaluma ambayo ni taaluma ambayo inaheshimika sana. Tumeelewana jamani? In the end, kama kuna changamoto zozote, kwa sababu tunaweza tukawa tunayahubiri haya, lakini kuna vitu nyuma ya pazia ambavyo labda nyie mnavijua, ambavyo labda sisi hatujavifanya vizuri, either TFF, bodi ya ligi au serikali, vinawapelekea nyie kuwa hivyo mlivyo.
Tunaomba milango yetu iko wazi. Karibuni tuzungumze. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tumeshakubaliana tunategemeana na hatuko tayari kama serikali kuona michezo inalegalega. Mbaya zaidi kwa serikali hii ya sasa hivi ya awamu ya 6. Tunaye mama ambaye kwa kweli hatujawahi kupata political will kubwa kama hii kwenye michezo. Nyie ni mashahidi. Tumeshakwenda Ikulu sisi. Ile Ikulu kuingia pale sio kitu cha mchezo. Mimi nimeingia pale 4 times ndani ya mwaka mmoja. Kwa sababu ya shughuli za michezo zinazofanywa vizuri ikiwemo mpira wa miguu. Tumeenda na timu ya wanawake, tumeenda na under 20, tumeenda na sijui Olympic, tumeenda. You can imagine rais wa nchi anatenga muda kwa ajili ya kuwapokea wachezaji. Michezo ni one agenda. Ana mambo mangapi aise? Angeweza kusema waje watu wa afya waliofanya vizuri ni waone. Angeweza kusema barabara zinajengwa, flyovers, lakini ametuita watu wa 4 times anakula lunch na sisi. Ametenga fund kwa ajili ya maendeleo ya michezo. 5% kutoka kwenye sports betting. Haijawahi kutokea. Sasa ili tumuenzi, tufanye vitu vyetu professional ili na yeye aridhike kwamba yale ninayowafanyia na wenyewe wananilipa fadhila. Jamani, tunaelewana? Mwenyekiti, naona nimezungumza mengi. Nilisema nitazungumza machache, lakini nimezungumza mengi. Lakini naomba nisisitize, milango yetu iko wazi, kama kuna lolote tuambiane. Tunawapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya, kwa sababu hatu conclude mia kwa mia kwamba mnayoyafanya ni mabaya, hapana. Kwa sababu msingeyafanya hata haya tusingefika hapa tulipo. Lakini inawezekana kuna wachache wetu either kwa kuelewa au kutokuelewa tuna distort hii tasnia. Tusiruhusu hilo swala. Tuambiane hata sisi kwa sisi, tukosoane sisi kwa sisi, lakini tuuvae ule uzalendo wa kwamba hii ni taaluma yetu, tuitetee, tujitofautishe na wengine ambao sio taaluma yao. Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru na niwapongeze na niwatakie semina njema. Asanteni.